Naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa wazazi kata Ilala. Leo tumepata mgeni rasmi katika michuano yetu ya Wazazi Cup. Walipokuwepo vijana wazazi wapo, walipokuwepo wazazi vijana wapo. Na kushukuru Mungu kwa ulivyokuja, na tunamshukuru Mungu kwa uwezo wake mpaka leo tumefikia mechi ya tatu ambayo tunacheza leo hapa katika uwanja huu wa Gadeni. Wanacheza Amana pamoja na Mafuriko. Mpaka sasa hivi Mafuriko anaongoza goli moja, lakini naamini mchezo utakuwa mzuri. Na vile vile mlezi wetu ametoa ahadi ya shilingi 50,000 kwa mshindi wa mechi ya leo. Kikubwa zaidi tunaomba jitihada na kusapotiwa na wazazi wa eneo hili na wananchi wa eneo hili. Kikubwa zaidi tunataka vijana wetu wafikie malengo. Na hatujafikia hapa tu, kuna michuano mingi ambayo tutaianzisha jumuiya ya wazazi. Jumuiya ya wazazi ni walezi. Tunashukuru kwa kutusapoti waandishi wa habari kwa kuja na sisi, na vile tunawashukuru G1 Security na Top Force Security kwa kuwa nasi kwa muda wote huu. Kuna wazazi marathon itakuja na kuna wazazi boxing itakuja. Kwanza nawaomba kwanza wawe na discipline katika maisha. Kwanza kitu cha kwanza ni discipline. Mafanikio yote ya uongozi, ya kazi, ya biashara, bila discipline huwezi kufika kote. Kwa kikubwa wapate discipline ya maana, basi naamini ndoto zao zitafika, na sisi wazazi pamoja na vijana, jumuiya ya vijana, naamini tutafanya jambo katika wilaya hii ya Ilala. Asante sana.
Kwa jina anaitwa Juma Mizungu, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Ilala. Leo nimepata fursa ya kuwa mgeni rasmi katika mechi hii ya timu ya Amana na timu ya Mafuriko katika mashindano ambayo yameandaliwa na Umoja wa Wazazi kata hii ya Ilala. Kwanza niwapongeze Jumuiya ya Wazazi kwa kuandaa mashindano haya ambayo yamehusisha vijana, sisi vijana. Maana yake wanaenda kuibua vipaji ambavyo viko kwenye ngazi za mitaa huku. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa sisi vijana kuonesha vipaji vyetu. Kila pili, nitoe wito kwa vijana wenzangu kutumia mashindano kama haya kwa ajili ya kuonesha vipaji vyao na kuweza kufika mbali. Lakini waandaaji nao wa mashindano waweze kuangalia kwa jicho la upana vijana ambao wana vipaji vikubwa, ikiwezekana ipatikane timu ya kata au ikiwezekana waweze kufika mbali, na mwisho wa siku michezo hii ikawe sehemu ya ajira wao kama vijana. Asante.
Pia nitoe wito kwa wazazi wenzangu huko majumbani. Kuna watoto wengi, watoto wetu wenyewe wana vipaji kabisa vya kucheza mpira, lakini tunatakiwa sisi wazazi tuwasapoti watoto wetu. Tukimwona mtoto wako ana kipaji, basi ujaribu kutafuta makocha wa mitaani ili kumsogeza mtoto wako kumuona kama ana kipaji cha aina fulani, kwa sababu michezo sasa hivi ni ajira. Pia hata mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ili analitambua na anawekea kipaumbele sana michezo. Mimi niseme tu wazazi wenzangu, tusiwaweke watoto majumbani. Ukishamuona mtoto wako anacheza hata ule mpira wa makaratasi, ukimwangalia tu unajua mtoto wangu ana kipaji, basi ujaribu kumsapoti pia, kumpa uwezo wa kumjengea kwamba wewe mwanangu utakuwa mchezaji bora. Naamini tutavuna wachezaji wengi sana wako mitaani, vipaji vipo, lakini tu ni jinsi gani kuwafikia. Kwa mimi natoa wito kwa viongozi wa chama na serikali pia, tuwe karibu sana na watoto wetu na vijana wetu waliokuwemo mitaani ambao wana vipaji vya kuweza kucheza mipira.
Wenzetu kidogo hawazingatii vipengele vya kufanya finya. Wenzetu kupata mpira wanapiga. Yaani ukipata mpira wanapiga.